Okay, hatimaye tunaunga pale ambapo tuliishia katika episodi safi iliyopita. Basi wapishi kutoka Ming leo walikuja na jani ambao la gimbili. Wasema hakika inanukia vizuri zaidi, lakini sasa zilikuwa ni mbwembwe tu katika suala zima la upishi, na mtaalamu aliamini ya kwamba kwa sasa ataenda kuweza kuchukua ushindi kiurahisi zaidi, kwani waliweza kuleta ua ambalo lilikuwa lina thamani zaidi. Kibongobongo hili ni kama gimbi tu, kwa hiyo wao wanaitwa kwa namna hiyo ya kukikolea zaidi. Basi kila mtu alikuwa anajiweka vyema katika maandalizi tu kwa ajili ya kuandaa kitu ambacho kitakuwa bora zaidi. Kumbuka binti anaandaa pishi, wanasema bata aliyekaangwa, yani bata rosti, ndio msosi ambao anakwenda kuandaa binti akiusindikizia na kawali kidogo. Basi hakika namna binti ambavyo alikuwa anaandaa vitu vyake vilizidi kuwashangaa sana. Anasema si bata yule, anasema hapa ni Nosen Capital Food, ni mlo ambao unapatikana huko Noseni. Anasema basi ngoja tuone tu kile ambacho kinaandaliwa na Chief Lawyer Kuka, na majibu utakwenda kuyapata katikati ya mchezo. Lakini sasa pia kumbuka hali ya binti iko sawa zaidi, ila sasa anafanya kila kitu kuhakikisha anaweka mambo sawa zaidi. Alimwomba Kuka Meng pamoja na Kuki Yom waweze kurekebisha mambo fulani. Basi kila mtu alikuwa anatamba tu na mbwembwe ni nyingi zaidi katika swala la kuandaa vitu. Mzee anasema wow, burudani biribiri, au sio? Hakika ni bonge moja la kazi, bonge moja la picha, wanaita Bon Appetit, Your Majesty. Na sound of Faldo DJ, twazidi kulichambua ile kinyabumbu zaidi. Nikamzozo zaidi, au sio? Tuendelee kuenjoy jalamba ili punguza moto, punguza tantalila. Huo ni watu ambao wanajua kupika. Ambao bata kwanza walipikwa namna fulani hivi, lakini sasa pia kamda kanazidi kwenda tu. Katika swala la mapishi, muda ni swala la msingi zaidi, especially katika competition tu. Binti angeneza kwa wakati huu, lakini shida ni kwamba mkono wa binti kwa sasa ni kama uko sawa zaidi. Basi alimwomba Maeng, wanamuita Chief Kuka Maeng, aweze kutoa msaada tu. Ajabu kuelekeza watu wote tu namna ya kuweza kumchuna huyo bata ngozi yake, lakini kila mtu ni kama alikuwa anaharibu tu bata. Lakini mtu pekee ambaye alionekana na uwezo kwa wakati huu alikuwa ni Chief Maeng. Lakini mwamba aligundua binti Game anaweza kufanya zaidi yake, lakini kumbuka yuko katika mtego tu ya kwamba lazima leo hakikishe anakamilisha mission. Mission iwe possible, lazima amfanye binti aweze kufeli, kwa sababu mtu yule ambaye anampatia mwongozo ni Malkia. Alimwambia kwa wakati huo atakuwa na huruma na yeye. Hivyo mwamba alianza kufanya kile kitu, lakini sasa akiwa anaendelea akakumbuka mamake atakuwa kwenye hatari kubwa zaidi. Hivyo akaona ni bora tu tengeneze mazingira fulani ya kufeli. Alijikata kwa bahati mbaya katika eneo la mkono, hivyo ileta kizaazaa zaidi na muda ulizidi kwenda zaidi. Basi watu hao walishangaa sana juu ya kile ambacho kimetokea, lakini binti alishangaa sana akiona kwamba muda unazidi kwenda. Hata hivyo binti alikuwa anataka ajaribu kufanya mwenyewe, lakini hata hivyo binti hakuwa stable kwa wakati huo, kwa sababu afya yake ya mikono ilikuwa haijakaa sawa zaidi. Anasema ina maana wapishi wa Johnson hawana zile basic skills za upishi, eh? Ndio maana wanajikatakata kifara. Lakini The King alikuwa na cha kujibu tu. Anasema endelea kuvuka mipaka tu, kwani kazi ya upishi huwa mara nyingine inatokana na makosa. Lakini sasa kuna mtu ambaye aliweza kujaribu kufikiriwa kwamba kwa wakati huo anaweza akatoa msaada. Basi mtaalamu Maingi alimwomba binti wa kufahamika kwa jina Gilgam. Akamwambia binti huyo ajaribu kufanya kile ambacho anafundisha. Anasema nini ambacho unasema? Anasema naomba nijaribu kwa mara moja tu, naweza nikafanya. Basi bibie pasipo mashaka yote alimwambia Gilgam, basi jaribu kadri uwezavyo. Basi binti alianza kujaribu, lakini sasa kuna kumbukumbu ambayo binti anatupatia tu. Kumbe mtaalamu alishamwelekeza binti mapema sana namna ya kuja kulifanya hili jambo, kwa sababu aligundua itakuja kuwa ni hatari zaidi. Basi tunaambia tale binti binti alianza kumchanganua huyo bata, lakini shida ni ngozi, sio nyama hiyo. Basi kwa umahiri mkubwa zaidi binti aliweza kufanya na mambo ikakaa katika njia yake kupitia mwongozo ambao alipatiwa na mtaalamu. Hatimaye binti alifanikisha vyema zaidi kuweza kuitoa hiyo ngozi ya juu ya bata, na hata hivyo binti alifurahi sana na kusema amefanya vizuri sana.
Sikuweza kutegemea kama ungeweza kufanya kitu kama hiki. Lakini mtamu kimoyomoyo anasema asante game. Vipi sasa kwa mjumbe Mbea ambaye alikuwa anasikiliza mchezo zaidi? Lakini Bia alikumbuka kitu kimoja tu. Mtuwe mwambie tu anatakiwa tupoteze hii shindano, na kama utang'ania kuwa na mimi, manake ndakufanya uweze kuluzi katika hii hapa competition. Mi sina namna ya kuweza kujitoa tu, lakini sasa kuna kitu ambacho hakijakaa sawa kwa upande wangu. Anasema nani ambaye amekutuma ufanye yote haya? Anasema mimi najaribu ukae mbali na huyo mtu. Binti agundua tu, lakini sasa mambo alikuwa ameshakaa kwenye njia. Madiko diko alikuwa anawekwa vyema zaidi katika ngozi ambayo ilikuwa inasubiriwa sana. Basi kila mtu alikuwa anakamilisha msosi wake tu ili kuweza kuhakikisha anaweza kushinda competition. Kumbuka hapa ni hatua ya pili tu, yaani ni hatua ya pili katika shindano na nafasi ziko tatu tu. Ile ya kwanza alitoka draw, lakini sasa leo nani ambaye atakwenda kuibuka kidedea katika mapishi haya? Basi kama ilivyokaa kama ilivyo kawaida, kamda kaliweza kufika tu, na hivyo kila mtu alitakiwa wasilishe msosi wake mbele ya majaji. Nikizaza zaidi hapa Bon Appetit Your Majesty. Basi wapishi wote watakiwa watulie tu, ilikuwa ni muda wa kuweza kuonja diko. Na the king himself anasema ya kwamba kwa siku ya leo tu kula cha Kijoson, wakati unajua sisi ni watu kutoka Ming. Mzee anasema nashangaa sana juu ya kile ambacho nakiwekea upinzani kwa wakati huu tu, kwa sababu kwa sasa kuna kitu ambacho kilitokea miaka 10 iliyopita hujawahi kujua. Mzee aliweza kupatiwa msaada na Buza kutoka katika tempo moja hivi, pindi ambapo alikuwa katika wakati mgumu sana. Na ilikuwa ni Joseon miaka 5 iliyopita. Basi mtu aliweza kumpatia matibabu tu, lakini siku inayofuata aliweza kumpatia supu moja ambayo mtu huyu baada ya kunywa supu anasema sikuwahi kuionja katika maisha yangu yote, nahitaji unielekeze namna gani ya kuweza kutengeneza kitu kama hiki. Aliomba sana, lakini yote hayo nilikuwa nafanya kuweza kutengeneza tu na kuwa na uwezo wa kuweza kutengeneza vyakula vyenye ubora zaidi. Lakini pia huu mlo ni kiukweli nimejifunza katika taifa la Joseon. Ndani ya miaka 5 niliyokuwa Joseon niliweza kujifunza mlo huu. Kwa nini niweze kuficha? Anasema sasa, kwa nini uliweza kuficha muda wote huo ya kwamba wewe unaweza kuzungumza Kijoseon na unafanya mambo kwa ajili ya Wajoseon? Anasema basi hakika iko deep sana. Aha. Lakini mtamu kutoka Ming alionja tu diko, lakini sasa ni kwamba hajajisikia vyema sana kuweza kuta chakula cha Joseon kinaingia katika competition katika taifa la Joseon. Basi binti agundua kwa sasa hii hatua itakuwa ni ngumu zaidi. Lakini sasa nini ambacho kinafuata? Wanasema ni wakati wa Joseon Cook, ni muda wa mlo sasa kutoka Joseon ambao ameandaa bibi Yeon. Basi binti alielezea tu namna ambavyo atengeneza chakula chake, lakini pia nini ambacho alikiweka ndani ya chakula chake. Hakika kutokana na mwanga ambao binti aliweza kutoa, chakula kiliashiria kitakuwa kiko bomba zaidi. Lakini mwamba alimwambia tu anakukejeli mtu yule. Basi mzee wa konja mama la mama, baada ya konja menyu ikapelekwa kwa The King. Wewe aliangalia sana chakula, basi aliweza kutafuna diko pamoja na mjuba kutoka Mingi. Kila mtu ambaye alitafuna hili diko aliweza kufili difa. Wazungu ndo wasemaga hivyo. Mwamba anajikuta zama za nyuma zaidi, kipindi cha Ashanti, yaani nyuma ya miaka ambayo yeye alikuwa hapo sasa. Yaani anakula diko, yuko hewani kabisa, katika mawingu ko anafurahia msosi. Lakini pia hata mzee naye ajikuta anapata kitu ambalo anapenda, chakula ambacho ajikuta ni kama yuko kwenye sky, anaambamba mpaka chozi linamtoka. Hakika diko lilikuwa perfect. Mzee mwenyewe alikubali mambo, anasema hii ladha mbona sikuwahi kuisikia. Lakini sasa ni kwamba kila mtu ambaye aliyekuwa katika lile jumba aliweza kukubali msosi ambao ameweza kuupika binti. Anasema hii ni zaidi ya chakula. Anasema hii roast duck ambayo nimekula leo sikuwahi kula maisha yangu yote, na kwa sasa inanukia, inaonekana haina harufu yoyote, lakini pia iko vizuri zaidi. Lakini pia maji ya msosi kapilipili ambako amekaweka kameweza kufanya ladha izidi kwa bomba zaidi. Basi hata mtu kutoka Mingi Aliweza kusifia sana mlo wake huo, lakini mwamba amwambia, we, huu ndo msosi bora katika ardhi ya paa. Basi iliweza kumshtua kidogo tu, lakini binti alifurahi sana, lakini pia alielezea tu namna gani aliweza kuitengeneza diko kiumahiri zaidi. Anasema hiyo ni zaidi ya burudani. Mfalme anasema ana mashaka juu ya uwezo wa binti, lakini sasa ulikuwa ni wakati tu wa kila mtu kuhakikisha anapiga kura kwa kile ambacho kimetokea.